So just si tuendelee tu kwa mbali yani.
Okay, I understand. And what if niki break up na mami? What if nikamwacha kabisa? Because I can and I'm ready. You just tell me. I'm ready. Hata sasa hivi ukitaka mimi naachana naye. I promise you. I love you, Agnes. Please.
Unaanzaje kuachana na mtu bila sababu ya msingi? Hajakufanyia kitu chochote, unaweza kumpa adhabu kama hiyo?
I can. It wasn't that serious.
Kwa sababu mimi ndo naonekana mbaya, amenipigia simu analalamika sana. Yaani anahisi mimi ndo nahusika kwenye haya mambo. Alafu kumbuka yule ndo ametukutanisha jamani. Yaani please mwache afanye biashara zake, naomba.
No, mimi sikutaka kumfungia. Mimi nilikuwa nataka kumuonyesha tu kwamba linapokuja swala la mwanamke wangu, mimi sina masiara. Oh.
Nilishakukataza usifike nyumbani kwangu.
Nalijua hilo. Lakini leo nimekuja na jambo muhimu sana.
Please. Huu ni muda tunahitaji kwenda kazini. Sio muda wa drama.
Mimi nimekuja kuongea na mzazi mwenzangu. Nataka nimuulize kwamba mtoto wangu yuko wapi. Sina tatizo na wewe kabisa, wala sina shida na mkeo. Kilichonileta hapa mimi ni mwanangu yuko wapi?
Ni mtoto yupi unamzungumzia wewe?
Alafu usitaki kunichanganya tena, usitaki kunivuruga. Ninaweza nikafanya tukio mimi, hakuna mtu yeyote anaweza kunizuia. Brother meno wako hawezi kunifanya lolote wala hawezi kunizuia. Nachotaka kujua mwanangu yuko wapi basi.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe una mtoto? Hmm?
Guys, I'm sorry.
Hilo sio jibu la swali nililokuuliza. Nenda kazini kaage. Na kusubiri nyumbani uje tuongee.
Jay, what is this?
Mudile. Wakati mambo yote nimeshakueleza mwanzo mwisho na yalipita zamani sana.
Kwa hiyo dada, unataka kuniambia kwamba damu yangu mimi imeshapita, mtoto wangu mimi kapita hivi hivi kirahisi rahisi tu?
Sasa ulikuwa unatakaje?
Mimi nahakikisha nitamsaka na nitamsaka mpaka nimpate. Na hata kama amekufa basi nitahakikisha kwamba kaburi lake nimeliona.
Sasa unachohangaikia nini? Usitafute msichana mrembo, wasichana wako wengi, ukampa ujauzito, ukapata watoto. Unahangaika utafikiri wewe tasa bwana.
Kumbuka kwamba huyu mtoto ndo amesababisha mimi nikaenda kufungwa jela miaka 30. Sasa unataka nisahau kirahisi rahisi tu? Inawezekana vipi?
Usitake kumtafutia Mary matatizo. Hukufungwa miaka 30 jela kwa ajili ya huyu mtoto. Umenielewa? Wewe umefungwa kwa sababu ya mambo yako ya kutembea na mwanafunzi. Na nilishakwambia achana na mambo hayo. Ukirudi jela mimi si simo.